Hebu nipitishie nyundo nipeleke baba yako, kuna kitu anatengeneza huku nje.
Nyundo?
Eh, harakisha. Eh, ndio amegoja. Hebu simama uitoe hapo kwa diro.
Mungu wangu.
Kwa naomba kama unaweza nisaidia na nyundo yenu.
Ningekupea but tulikatazwa kupeana nyundo zetu juu tukipeana watu huwa warudishi.
Aki, nisaidie tu man. Siwezi kosa kurudisha.
Ni vile tunakujua, wacha nikuletee. Na uilete before saa 10. Sitaki wazae wangu wakikuja wapate haiko.
Aki walai, sitakufail. Nikimaliza tu hivi narudi.
Shit, nilisaidia ule boy last week na hajairudisha.
Keti, hebu fanya haraka. Unajua kasi imesimama wewe.
Ai, hapa hakuna mam.
Hebu angalia vizuri wewe. Hebu toka nijiangalilie. Kwa sababu hakuna kitu unahesabiwa utafute upate wewe.
Sasa nitafanya nini? What I know, siwezi sema nilipeana hiyo nyundo.
Na si inakuwaga hapa. Inaweza kuwa imeenda wapi?
Hata mimi sijui mam.
Ama ulipeana?
Ai mam, nipe nani sasa? Si ulisema tusikuwe tunapeana nyundo? Ama ni wewe unaweza kuwa umepeana mam, juu unajua ni wewe wanakujanga kuomba.
Hapana, mimi sijapeana nyundo. Hi? Ama inaweza kuwa imewekwa wapi? Na unajua wewe ndio unapagapagaga huku, labda wewe ndio umemisplace.
He, wacha nirushie dadi ngori ndo niache kukuwa suspect.
Ama ni dadi. Si unajua mami yeye ndio anatumianga nyundo mara mingi, ama ni yeye anaweza kuwa amepeana? Na labda ni yeye. Hebu acha nikamuulize kwanza.
Wacha akamuulize, nijikute nikisema ni mimi nilipeana hiyo nyundo. Juu nikisema wataniua, afadhali ikuwe ni dadi juu yeye haezi mfanyia kitu. Wacha mi nikuwe bubu leo. He.